Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anauguza majeraha yake ya risasi baada ya kupigwa risasi sikioni wakati wa mkutano wa hadhara huko Butler, Pennsylvania. Donald Trump, mgombea wa urais kwa chama cha Republican, katika mkutano wa kisiasa. Donald Trump alitolewa kwa haraka kutoka jukwaani na kukimbizwa katika hospitali ya eneo hilo kwa matibabu, kulingana na msemaji wake. Katika ripoti iliyowasilishwa na chombo kimoja cha habari, Trump anasimulia tukio hilo la kuhuzunisha la kupigwa risasi katika tukio la Jumamosi Julai 13 mwaka 2024 kama jaribio la mauaji na timu ya FBI. "Nilijua mara moja kuwa kuna kitu kilikuwa kibaya kwa kuwa nilisikia sauti ya kishindo na risasi, mara nikahisi risasi ikipasua kwenye ngozi. Kuvuja damu nyingi kulitokea, kwa hivyo niligundua kile kilichotokea, anasema Trump kwenye ripoti hiyo. Tukio hilo la shambulio la Trump limekuwa gumzo duniani kote na lilitokea wakati mgombea huyo wa urais wa chama cha Republican alipoanza kuhutubia wafuasi wake walipokuwa wakijiandaa kwa uchaguzi wa Novemba mwaka 2024. Milio ya risasi ilisikika wakati Trump akijadili utawala wa Rais Biden na kusababisha hofu miongoni mwa waliohudhuria. Maafisa wa huduma za siri walimzuia haraka mshukiwa huyo Thomas Matthew Crooks mwenye umri wa miaka 20 aliyekuwa eneo la juu umbali wa mita kadhaa kutoka nje ya ukumbi. Kwa kusikitisha, mtu aliyekuwa karibu naye aliuawa na wengine wawili kujeruhiwa vibaya wakati wa tukio hilo la machafuko.